بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya Asiratu Nabawiyya kupitia kitabu Nurul Yaqin fi Sirat Sayyid al-Mursalin cha Sheikh Muhammad bin Afifi al-Bajuri الشهير بالخضري رحمة الله تعالى عليه. Na hivi sasa tumefikia katika matukio ya mwaka wa sita, na jana tulianza kusoma Saria al-Qurta, kadhalika Ghazwat Bani Lihyan na Ghazwat al-Ghaba. Na leo insha Allah tutaanza na Saria ya Ukasha ibn Mihsan radhiyallahu anhu, na nyinginezo katika saraya zilizojitokeza katika mwaka huu wa sita. Naam, اقرأ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، قال الشيخ محمد الخضري بك رحمه الله تعالى وغفر الله لنا وله ولشيخنا ولمشايخه. سرية عكاشة بن محصن. كان بنو أسد الذين مر ذكرهم كثيرا ما يؤذون من يمر بهم من المسلمين. أرسل لهم عليه الصلاة والسلام عكاشة بن محصن في 40 راكبا ليغير عليهم، ولما قارب بلادهم علموا به فهربوا، وهناك وجدوا رجلا نائما فأمنوه ليدلهم على نعم القوم، فدلهم عليها فاستاقوها، وكانت 100 بعير. ثم قدموا المدينة ولم يلقوا كيدا.
بسم الله. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: سرية عكاشة ابن محصن رضي الله عنه. Kikosi cha Ukasha ibn Mihsan radhiyallahu anhu. Kana banu Asad alladhina marra dhikruhum kathiran ma yu'dhuna man yamurru bihim min almuslimin. Kana banu Asad, walikuwa banu Asad, alladhina marra dhikruhum, ambao umepita utajo wao, kule kutajwa kwao kumeshapita hapo nyuma. Kwenye tukio gani? Tukio gani la Banu Asad ambao utajo wao umeshapita hapo nyuma? Tumewataja kwenye jambo gani? Kana Banu Asad, walikuwa Banu Asad alladhina marra dhikruhum, ambao kumepita kutajwa kwao au umepita utajo wao. Kathiran ma yudhuna man yamurru bihim min almuslimin, mara nyingi wanawaudhi wanaowapitia wao katika Waislamu. Kathiran ma yu'dhuna, kathiran ma yu'dhuna man yamurru bihim, mara nyingi wanawaudhi wanaowapitia wao min almuslimina, katika Waislamu. Yani Waislamu wakipita wanawafanyia udhia, wanawaudhi, wanapokonya mali zao na mambo kama hayo wanawafanyia. Fa arsala lahum alayhi salatu wassalam Ukashata ibn Mihsan radiyallahu anhu fi 40 rakiba, akawapelekea wao Mtume alayhi salatu wassalam Mtume alayhi salatu wassalam akawapelekea wao Ukasha bin Mihsan radhiyallahu anhu fi 40 rakiba, akiwa pamoja na wasafiri au pamoja na wapanda farasi 40, liyughira alaihim, ili awashambulie. Liyughira alaihim, ili awashambulie. Akamwambia Ukasha, nenda na hao watu 40, nendeni kwa Banu Asad mkawashambulie. Walamma qaraba biladahum alimu bihi faharabu, wakati walipoukaribia mji wao walijua hilo, walimjua yeye. Alimu bihi, walijua, yani walimjua yeye Ukasha kwamba Ukasha na jeshi lake wanakuja. Faharabu, wakakimbia. Wa hunaka wajadu rajulan naima faamanuhu, na huko walimkuta mtu aliyelala wakampa amani, hawakumdhuru. Kuna mtu alikuwa amelala, wenzake wamekimbia, amelala, wakampa amani kwamba uko katika salama wewe, hatutakudhuru. Lakini liyadullahum ala na'ami alqaum, ili awafahamishe wao wanyama hao jamaa, wanyama wao wako wapi, mifugo yao iko wapi, ili awafahamishe juu ya mifugo ya hao jamaa. Fadallahum alaiha, akawafahamisha wao hao mifugo, yani juu ya hiyo mifugo ilipo. Fastaquha, wakawachukua wote. Fastaquha, wakawachukua, wakawaswaga, kenda wakawaswaga hao wanyama. Wakanat mi'ata ba'ir, na walikuwa wanyama hao ni ngamia 100. Thumma qadimu almadina walam yalqaw kaida, kisha wakafika Madina na hawakukutana na kitimbi chochote, hawakukutana na mushkili wowote, ila hila yoyote na njama yoyote, ubaya wowote. Walam yalqaw kaida, na hawakukutana na kitimbi chochote. Kwa hiyo wakarudi salimin ghanimin, hali ya kuwa wako salama na hali ya kuwa ni wenye kupata ngawira. Hii ni saria ya Ukasha bin Mihsan. Kikosi hiki kimepelekwa kwa Banu Asad, na yote ni kwa sababu ya uchokozi wa Banu Asad. Naam.
قال رحمه الله تعالى: سرية محسن بن مسلمة إلى ذي القصة. وفي ربيع الأول بلغه عليه الصلاة والسلام أن من ذي القصة يريدون الإغارة على نعم المسلمين التي ترعى بالهيفاء، فأرسل لهم محمد بن مسلمة في 10 من المسلمين، فبلغ ديارهم ليلا، وقد كمن المشركون حينما علموا بهم، فنام المسلمون ولم يشعروا إلا والنبل قد خالطهم، فتواثبوا على أسلحتهم، ولكن تغلب عليهم الأعداء فقتلوهم، غير محمد بن مسلمة تركوه لظنهم أنه قتل، فعاد إلى المدينة وأخبر الرسول عليه الصلاة والسلام، فأرسل أبا عبيدة عامر بن الجراح في ربيع الآخر ليقتص من الأعداء، فلما وصل ديارهم وجدهم تشتتوا هاربين، فاستاق نعمهم ورجع.
Sariyatu Muhsin bin Maslamata ila Dhil Qassa, kikosi cha Muhsin bin Maslama kwenda katika mji wa Dhil Qassa. Wa fi Rabi'in al-awwal, na katika mwezi wa mfunguo sita, balaghahu alayhi salatu wassalam, zilimfikia habari Mtume alayhi salatu wassalam, anna man bidhil Qassa, kwamba watu ambao wako katika mji wa Al-Qassa, mji wa Dhil Qassa, yuriduna al-igharata ala na'ami al-muslimin, wanakusudia wanataka kuishambulia mifugo ya Waislamu, allati tar'a bil haifai, ambayo mifugo ambayo inalishwa katika sehemu ya Al-Haifa, wanakusudia kuishambulia. Fa arsala lahum Muhammad ibn Maslamata fi asharati min almuslimin, Akawapelekea wao Muhammad bin Maslama, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawapelekea Muhammad bin Maslama akiwa pamoja na watu 10 katika Uislamu, kikosi cha watu 10 pamoja na kiongozi wao Muhammad bin Maslama. Fabalagha diyarahum layla, akafika katika miji yao katika wakati wa usiku. Waqad kamana almushrikun, na walijificha washirikina, hinama alimu bihim, wakati walipowajua, walipohisi kwamba Waislamu wanakuja, wao wakajificha. Fanama almuslimun, Waislamu wakalala Waislamu, walam yash'uru illa wanablu qad khalatahum, hawakutambua isipokuwa mishale au vyembe vimechanganyikana na wao, yani mishale inawapiga yani, au kujitambua, walilala usingizi, kuja kushtuka wanashambuliwa kwa mishale. Fatawathabu ala aslihatihim, wakaruka wakazirukia silaha zao. Walakin taghallaba alaihim al'a'da'u, lakini waliwashinda wao maadui, maadui wakawa na nguvu. Taghallaba alaihim al'a'da'u, waliwashinda wao maadui, kwa maana Waislamu walishindwa wakawa wamezidiwa nguvu. Faqataluhum, wakawaua Waislamu, yani Waislamu wakauawa. Ghaira Muhammad ibn Maslamata tarakuhu radiyallahu anhu, isipokuwa Muhammad ibn Maslama walimwacha. Lidhannihim annahu qutil, kwa kudhania kwao kwamba ameuawa, wakaona naye pia ni katika waliokufa pale. Faada ila almadina, akarudi Muhammad bin Maslama Madina. Wa akhbara ar-rasula sallallahu alayhi wasallama, akampa habari Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba kumetokea hili na hili. Fa arsala Aba Ubaidata Amir ibn al-Jarrah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtuma Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, aminu hadhihi al-umma, Abu Ubaida aminu hadhihi al-umma, akamtuma huyo Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah fi Rabi'in al-akhir, katika mwezi wa mfunguo saba, liyaktassa min al-a'da'i, ili alipize kisasi kwa maadui. Fi Rabi'in al-akhir, katika mwezi wa mfunguo saba, kwa sababu kuna Rabi'ul awwal mfunguo sita, Rabi'ul akhir ni mfunguo saba, alafu Jumada al-ula, alafu Jumada al-akhirah mfunguo nane, mfunguo tisa, alafu kisha Rajab. Liyaktassa min al-a'da'i, ili alipize kisasi kwa maadui. Falamma wasala diyarahum, alipofika katika miji yao, wajadahum tashattatu haribin, akawakuta wao wameshatapanyika hali ya kuwa ni wenye kukimbia. Wajadahum, walikuta wao, ni hali aliyokuta pale, tashattatu, wameshatapanyika, haribin, hali ya kuwa ni wenye kukimbia. Fastaqa na'amahum, akaiswaga mifugo yao, waraja, na akarudi Madina. Naam,
حارثة إلى بني سليم. عاكس بنو سليم الذين كانوا من المتحزبين في غزوة الخندق المسلمين في سيرهم، فأرسل عليه الصلاة والسلام ابن حارثة في ربيع الآخر ليغير عليهم في الجموم، فلما بلغوا ديارهم وجدوهم تفرقوا، ووجدوا هناك امرأة من مزينة دلتهم على منازل بني سليم، أصابوا بها نعما وشاء، ووجدوا رجالا وأسروهم، وفيهم زوج تلك المرأة، فرجعوا بذلك إلى المدينة، فوهب الرسول صلى الله عليه وسلم لهذه المرأة نفسها وزوجها.
naam. Sariyatu Zaid bin Harithata radhiyallahu anhu ila Bani Sulaim, kikosi cha Zaid bin Haritha radhiyallahu anhu kwenda kwa Bani Sulaim, kwenda kwa Banu Sulaim. Akasa Banu Sulaim, walifanya kinyume Banu Sulaim, au waligeuka Banu Sulaim, sema wamefanya kinyume au waligeuka. Akasa Banu Sulaim, Waligeuka Bani Sulaim alladhina kanu min almutahazzibina fi ghazwati al-Khandaq almuslimina fi sayrihim, an akasa Banu Sulaim almuslimina fi sayrihim, akasa Banu Sulaim almuslimina fi sayrihim, waliwageuka Banu Sulaim Waislamu katika mwenendo wao. Kwa maana Banu Sulaim waliwageuka Waislamu. Kwa hiyo akasa faili wake ni Banu Sulaim na mafuli wake ni almuslimin. Haya maelezo ya katikati hayo ni jumla imekuja mu'taridha au jumla kwa ajili ya kufafanua ni kina nani Banu Sulaim. Kwa anasema alladhin Banu Sulaim ambao kanu min almutahazzibin, walikuwa ni katika wenye kujigawa mafungu, katika wale watu waliokuwa katika vifungu vifungu vile, fi ghazwati al-Khandaq, katika vita vya Khandaq waliwageuka Waislamu. Fa arsala alayhi salatu wassalam, akapeleka mtume alayhi salatu, akamtuma mtume sallallahu alayhi wasallam, akamtuma Zaid ibn Haritha, Zaid ibn Harith fi Rabi'il akhir, katika mwezi wa mfungo saba, liyughira alaihim fil Jamum, ili awashambulie wao katika sehemu hiyo ya Aljamum, ndio mji wa Banu Sulaim huko. Aljamum ni mji mpaka leo huko. Falamma balaghu diyarahum, walipofika katika miji yao, miji hiyo ya Bani Sulaim, wajaduhum tafarraqu, waliwakuta wametawanyika. Wawajadu hunaka imra'atan min Muzaina, na wakamkuta, na huko wakamkuta mwanamke mmoja katika kabila la Muzaina, dallatuhum ala manazili Bani Sulaim, aliyewafahamisha makazi ya Bani Sulaim kwamba mkiwataka hao wako mahali fulani na mahali fulani na mahali fulani. Wawajadu hunaka imra'atan min Muzaina, na huko walimpata mwanamke mmoja katika kabila la Muzaina. Mwanamke huyo dallatuhum ala manazili Bani Sulaim, aliyewafahamisha makazi ya Bani Sulaim. Asabu biha na'aman wa sha'a, wakapata Waislamu huko mifugo mingi, wanyama wengi na mbuzi na kondoo. Wawajadu rijalan, na wakawakuta waliwapata wanaume, wa asiruhum, na wakawateka. Wafihim zawju tilka almar'a, na kuna katika hao mume wa huyu mwanamke aliwafahamisha. Sio mpata mwanamke basi wakamkuta na mume wake pia vile vile katika waliowateka. Faraja'u bidhalika ila almadina, wakarejea na vitu hivyo mpaka Madina. Faraja'u bidhalika ila almadina, wakarejea pamoja na vitu hivyo mpaka Madina. Fawahaba ar-rasul sallallahu alayhi wasallama lihadhihi almar'ati nafsiha au nafsaha wa zawjiha au wa zawjaha. Tafaa lakini hapa lihadhihi almar'ati nafsaha wa zawjaha. Fawahaba ar-rasul sallallahu alayhi wasallam lihadhihi almar'ati nafsaha. Sasa mimi nilikuwa nishajua unakusudia hivyo, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwachilia, akampa zawadi mwenyewe, akamwacha huru yule mwanamke, yeye nafsi yake akamwacha huru nafsi yake, akamkabidhi Mtume sallallahu alayhi wasallam na mwanamke nafsi yake na mumewe, kwamba chukua mume wako. Hiyo ndio maana ambayo nakusudia, lakini si kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alijipa zawadi yeye akamchukua yule mwanamke alafu na wazauja. Basi ndio fawahaba ar-rasul sallallahu alayhi wasallam li hadhihi al-mar'ati nafsaha, akampa zawadi yeye nafsi yake, akampa hiba nafsi yake kwamba basi uko huru wewe. Wazaujaha, na akampa pia vile vile mumewe kwamba mume wako huyo. Al-Is bikasr al-ain ni muhafadha ambao ni tabia ya mantaka ya Madina, ni mkoa ambao uko katika chini ya mantaka ya Madina mpaka leo inaitwa hivyo Al-Is.
نعم.
Al-Is, naam. Fawahaba ar-rasul sallallahu alayhi wasallam lihadhihi al-mar'ati, ukisema nafsiha, nani aliyepewa hapo? Anakuwa nani katoa, nani na nani kapewa?
Akampa zawadi au akamkabidhi, akamwachilia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akampa hiba Mtume sallallahu alayhi wasallam li hadhi, na alipewa li hadhihi almar'ati, alipewa ni mwanamke, sio alipewa ni mwanamke. Tukisema kwa taukidi nafsiha au tukisema nafsaha mathalan, haya dhamiri yarudi wapi?
Kama kuchukua ile hiba ile kama itakuwa na taaddi kwa hiyo, yani wahaba, kama mtu amechukua hiba
Isingesema li hadhihi basi, kwa sababu inakuwa aliyepewa sasa ni mwanamke.
wahabaha li nafsihi
Fawahabaha ar-rasul sallallahu alayhi wasallam linafsihi, ingekuwa hivyo. Kwa hiyo inahitaji wahaba yahab, inahitaji mafuuli wawili au inahitaji mafuuli mmoja. Yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu man yasha'u dhukur au yuzawijuhum dhukrana wa inatha. Tayib, yahab. Kwa hiyo jumla ile hadhihi almara ni jari na majrur fi mahali nasb, hivyo hivyo mafuuli pia. Haya, kwa maana alipewa ni zaidi hapo, haina vingine.
al-awwal billah.
Kwa hiyo jari na majrur fi mahali nasb.
قال رحمه الله تعالى: سرية زيد بن حارثة إلى العيس. بلغ الرسول صلى الله عليه وسلم أن عيرا لقريش أقبلت من الشام تريد مكة، فأرسل لها زيد بن حارثة في 170 راكبا ليعترضها، فأخذها وما فيها وأسر من معها من الرجال، وفيهم أبو العاص بن الربيع زوج زينب بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان من رجال مكة المعدودين تجارة ومالا وأمانة، فاستجار بزوجه زينب فأجارته، ونادت بذلك في مجمع قريش، فقال عليه الصلاة والسلام: المسلمون يد واحدة يجير عليهم أدناهم، وقد أجرنا من أجرت. وهكذا أبلغ ما قيل في المساواة بين أفراد المسلمين. ورد عليه الرسول صلى الله عليه وسلم ما له بأسره لا يفقد منه شيء، فذهب إلى مكة فأدى لكل ذي حق حقه، ورجع إلى المدينة مسلما. فرد عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم زوجه.
Naam, sariyatu Zaid ibn Harithata radhiyallahu anhu ila al-Is, kikosi cha Zaid bin Haritha kwenda katika mji wa Al-Is. Kama tulivyosema, Is ni jina la mji huko mpaka sasa unaitwa hivyo Al-Is, ni mkoa uko katika mantaka ya Madina. Anasema balagha ar-rasula sallallahu alayhi wasallam, zilimfikia habari Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuna tofauti baina balagha na balagha. Akisema balagha ar-rasulu, amefikisha Mtume, lakini balagha ar-rasula, zilimfikia Mtume, kwa sababu kuna naz'i al-khafid, sio balagha ila ar-rasuli, zilifika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Balagha yablughu ni fi'li lazim mutaaddi, ni balagha as-sailu az-zuba, balagha as-sailu az-zuba. Balagha ar-rasula sallallahu alayhi wasallam, zilimfikia habari Mtume sallallahu alayhi wasallam anna 'iran liquraish aqbalat min ash-sham, kwamba msafara wa Makuraishi umekuja kutoka Sham, turidu Makkata, unaikusudia Makka. Fa arsala laha Zaid ibn Harithata fi 170 rakiba, akamtuma au akampeleka kwa ajili ya msafara huo Zaid bin Haritha pamoja na Watu 100 au wapanda farasi 170, liya'taridaha, ili akauzuie huo msafara, liya'taridaha, ili akauzuie. Kwa hiyo wakaenda wakafika kule, wakutana nao, fa akhadhaha, wakauchukua msafara ule, wama fiha, na vilivyomo ndani ya msafara huo, wa asira man ma'aha min arrijali, na akawateka walio pamoja na yeye katika wanaume, wa asira man ma'aha, na wakawateka walio pamoja na huo msafara, min arrijali, katika wanaume, wa fihim, na yupo katika wao, yuko katika wao hao waliotekwa Abul As ibn Rabi', Abul As ibn Rabi', Abul As ibn Rabi' zawju Zainab binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni mume wa Zainab binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Rabi' Abul As ibn Rabi' ndiye aliyekuwa mume wake Zainab binti Rasul, na ndiye baba yake Umama mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali mara nyingine akimbeba mjukuu wake Umama, akitaka kusujudu anamuweka chini, anasujudu, akimaliza anambeba tena, akifanya hivyo. Na Umama huyu baada ya kufariki Fatima ambaye ni khalati yake huyu Umama, Fatima ni binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama inavyofahamika, na Zainab ni binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zainab ndiye aliyemzaa Umama. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib baada ya kufiwa na mkewe Fatima alimuoa Umama, Umama bintu Abi al-As ibn Rabi'. Huyu Umama akimwona Fatima ni mama yake mdogo. Katika sheria ya Kiislamu hairuhusiwi kuoa kumwoa mke wako alafu na mamake mdogo pamoja kwa wakati mmoja, ukamwoa mtu na ammati yake au na khalati yake, au antajma'u baina al-ukhtayn, mkakusanya baina ya dada wawili mahali pamoja wote wake zako, haifai. Lakini ukimwacha mmoja waweza kumwoa yule mwingine, au akifa mmoja waweza kumwoa. Na hivi ndivyo alivyofanya Ali bin Abi Talib alipofiwa na mkewe ambaye ni Fatima radhiallahu anha, akamuoa mtoto wa dada yake Fatima ambaye ni Umama. Umama babake ni nani? Ni Abul As ibn Rabi'. Abul As ibn Rabi'. Sawa, tunalizungumza jambo hili kila mara. Wakana min rijali Makkata, na alikuwa Abul As ni katika watu wa Makka, almadudina, waliokuwa wachache, walmadudina, walio wachache, tijaratan wa malan wa amanatan, kwa biashara na mali na uaminifu. Katika watu wachache wa Makka waliokuwa na biashara kubwa, walio na mali nyingi na uaminifu. Huyu Abul As bin Rabi' alitekwa huyu. Fastajara bizawjihi, akataka nusra, akaomba nusra kwa mkewe, akamwomba nusra mke wake, yeye bado alikuwa bado hajasilimu. Kwa hiyo akamwomba nusra, Mtume akatenganisha baina yao. Na Zainab ameshamia Madina, yeye yuko Makka. Sasa akaomba nusra kwa mke wake Zainaba ambaye ni Zainab, faajaratuhu, akampa nusra kama ilivyokuja kwenye Qur'an, wa in ahadun minal mushrikina istajarak faajirhu hatta yasma kalam Allah thumma ablighuhu ma'mana. Yoyote katika washirikina akikuomba wewe nusra, mpe nusra, mpe hifadhi ili apate kuyasikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akamuomba nusra mke wake Zainab bintu Ar-Rasuli sallallahu alaihi wasallam kwamba ni nusuru, nikomboe. Wanadat bidhalika fi majma'i Quraish, na Zainab akalilingania hilo katika mkusanyiko wa Quraish. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, almuslimuna yadun wahida, Waislamu wote ni mkono mmoja, kwa maana Waislamu jambo lao ni la pamoja. Yujiru alaihim adnahum, yujiru alaihim adnahum, anampa hifadhi juu yao aliye chini yao. Hata yule aliye chini yao pia anaweza kutoa hifadhi, Waislamu wakamlinda mtu yule.
Yujiru alaihim adnahum, anampa hifadhi juu yao aliye chini yao. Waqad ajarna man ajarti, hakika tumempa hifadhi, tumempa nusra yule uliyempa nusra wewe. Hadithi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Ummi Hani. Lakini hii ilikuwa katika tukio pia vile la Ummu Hani. Ummu Hani bint Abi Talib, ambaye ni dada yake Ali bin Abi Talib, baba mmoja mama mmoja. Mama yao ni Fatima bintu al-Asad, mama yake Ali bin Abi Talib na mama yake Ummu Hani. Sasa Ummu Hani alikuwa ni katika Waislamu walioslimu waliohamia Madina. Alimpa hifadhi mtu katika washirikina kwamba huyu mimi nimempa nusra, yuko chini ya himaya yangu, ingia Madina. Ali bin Abi Talib sasa akiingia mimi nitamuua. Akaenda kashtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu Ali ataka kumuua mtu niliyempa hifadhi na kumpa nusra mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno haya, almuslimuna yadun wahida, almuslimuna yadun wahida yujiru alaihim adnahum waqad ajarna man ajarti ya umma Hani, hakika tumempa nusra yule ambaye umempa nusra, tumempa hifadhi uliyempa hifadhi ewe Ummu Hani. Asema wa hadha ablaghu ma qila fi almusawa, na hili ni katika maneno yaliyopea mno katika yale yaliyosemwa katika usawa, kuhusu usawa, kwamba katika Uislamu hakuna ubaguzi, hakuna utabaka baina afradi almuslimin, katika jamii ya Waislamu hakuna tabaka katika jamii ya Uislamu na ubaguzi. Maadamu ni Muislamu basi msimamo wake au jambo lake litazingatiwa, hata awe ni mwanamke, hata angalia kwamba huyu mwanamke. Wakati jamii nyingine zilikuwa zikiwabagua wanawake, wanawake hawana kauli, hawana kusema, wanawake hawarithi, wanawake hawana maamuzi yoyote. Uislamu ukawa hauko namna hiyo, ukaweka mipaka, ukampa haki mwanamke. Waradda alayhi rasulu sallallahu alayhi wasallam malahu biasrihi, akamrudishia Mtume sallallahu alayhi wasallam mali yake yote. Waradda alayhi ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam malahu biasrihi, akamrudishia yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam mali yake yote. La yafkudu minhu shay'un, hakukosa katika mali hiyo kitu chochote. Fadhahaba ila Makkata, akenda Abu al-As bin Rabi', akenda zake Makka. Faadda likulli dhi haqqin haqqa, akamlipa kila mwenye haki haki yake. Warajaa ila almadinati muslima, na akarejea Madina hali ya kuwa ni Muislamu. Baada ya kupewa vitu vyake akaenda zake Makka, akawapa watu wenye haki zao haki zao akawapa, yeye akarudi Madina hali ya kuwa ni Muislamu. Faradda alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zawjah, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamrejeshea mke wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrejeshea mkewe kwamba haya, endelea kuishi na mke wako. Naam, wasil, istamir, اقرا.